Binafsi hajaniridhisha na nimejisikia vibaya kwa kifupi.
Kwa mwendo huu ambao Young Africans kwa hivi sasa unaenda nao, unawaona wakiingia katika hatua ya makundi?
Tukipunguza pressure nje, unajua sasa kinachotafuna sisi ni pressure nje ya uwanja, umeelewa? Lakini kwa ndani ukiangalia timu imecheza, imetafuta, imetengeneza nafasi. Unaona hata mara mwisho ile nani huyu Pacome kama angekuwa ametulia vizuri pale bila pressure, ile ilikuwa ni goli kabisa, lakini pressure imekuwa kubwa sana nje ya uwanja. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wanaamini kwamba kila siku Yanga anatakiwa ashinde, kila siku anatakiwa tucheze vizuri, ndio hicho kinachotafuna. Lakini mwisho wa siku timu ipo vizuri, kocha yuko vizuri, mimi sina wasiwasi na Yanga. Yes, sina wasiwasi kabisa.
Unawaona wapi? Unaiona wapi timu yako?
Timu yangu itafanya vizuri tu endapo mashabiki watapunguza pressure ndani ya uongozi, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wamekaa wanasubiria tu ni namna gani uongozi utatoa tena, wanasubiria tamko, na wasiposikia tamko maana wanaweza wakaja wakaanza kupiga yale makelele yao. Kwa hiyo kifupi, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga hawaitakii mema klabu yetu.
Kuna baadhi ya mashabiki
hawaitakii mema klabu yetu, sababu shabiki kama shabiki, kaa kwenye nafasi yako, viongozi waache kwenye nafasi yao, benchi la ufundi waache kwenye nafasi yao, lakini ukiingilia majukumu ya benchi la ufundi au viongozi unakuwa unakosea sana. Si lazima kila siku Yanga tunashinda. Yes.
Boyeli kwa siku hii ya leo aliingia kama mshambuliaji kiongozi. Unamzungumziaje katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Ukiangalia maoni ya wachambuzi wanasema kwa siku hii ya leo Boyeli hakuwa na mchezo mzuri. Kwako wewe una kipi cha kuzungumza?
Boyeli ni mchezaji mzuri sana lakini si watu wamepagawa sana. Ni mchezaji mzuri na kazi Maoni yake mpe maiki azungumze, mpe nafasi.
Yanga mbovu Meja.
Mpe azungumze. Umeelewa? Kiukweli ni kwamba Boyeli ni mchezaji mzuri na leo kacheza vizuri, lakini game imeamua hivyo, au ni matokeo ya mpira ambayo yametokea, lakini kwamba kusema kwamba Boyeli au nani amechezaje sio hivyo. Hajapata nafasi ile kusema kwamba amepewa clear chance ya kufunga. Lakini leo ukimwangalia alikuwa anahangaika sana namna ya kudhibiti wale mabeki. Mwisho wa siku pengine labda kocha akamwona labda energy imeisha, akaamua kumpumzisha. Sio jambo baya. Sio jambo Sio jambo baya.
Sio jambo baya. Apumzike.
Nani apumzike?
Boyeli.
Kupumzikaje sasa?
Umesema sio jambo baya.
Yaani kocha baada ya kumuona zile running zake ametoa mchango wake, akaona pengine akimtoa yeye kwa sababu alikuwa Nice alikuwa amechoka. Akimtoa yeye akimuingiza labda Dube, linaweza kupatikana jambo lolote, lakini mwisho wa siku tumekosa nafasi, tumekosa kushinda kwa sababu hatukuwa na bahati siku ya leo.
Hamkuwa na bahati.
Hatukuwa na bahati.
Celestine Ecua anaingia, watu wanasema anakimbia tu.
Ni kweli anakimbia tu, lakini pia imetusaidia kwa sababu alikuwa anatengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku tumekosa matokeo kwa sababu hatukuwa na bahati.
Hamkuwa na bahati.
Hatukuwa na bahati.
Kesho mnyama anakwambia mkali wa hizi kazi anaingia uwanjani.
Tunamsubiria naye tumuone kama anaweza akafanya jambo, kwa sababu hii michuano sasa hivi kila hatua inavyozidi kwenda ndio ugumu unazidi kuongezeka. Naam.
Unamwona Simba kitoboa?
Sidhani, sina hakika maana mimi sio msemaji wa Simba wala sio shabiki wa Simba. Mimi niulize kuhusu Yanga yangu nitakwambia mambo, lakini mimi naombea mabaya, tunaweka udi na uvumba ili nao wapoteze, tukae meza moja tukichekana.
Shukrani sana.
Asante.